Ni Gabriel tunamwita mamba kwa Kiswahili. Miongoni mwa nyoka hatari zaidi duniani. Akikung'ata huwa anakusababisha kuoza mwili na kuparalyze kwa wakati mmoja. Anapenda kukaa kwenye maeneo haya ambayo yanaendana na rangi yake. Ukiangalia haya majani, rangi ya ardhi na rangi yake, ni ngumu uweze kuweza kumuona. Huyu mpaka umkanyage, umshike au umfanye chochote ndio anaweza akakung'ata. Hivi hivi unaweza ukapishana naye hata njiani wala hana noma. Sumu yake ndani ya masaa mawili anasababisha kifo. Anaitwa Egyptian Cobra. Ni cobra ambaye hatemi mate. Yeye anatumia tu kung'ata. Ambao wanapatikana zaidi kwenye maeneo ya Dodoma, Singida. Ni cobra hatari zaidi. Huyu akikung'ata anakusababisha una paralyze mwili. Masaa mawili kuja mpaka nusu saa anasababisha kifo. Ndio huyu ambaye alimuua mtoto wa mfalme Farao, Madam Cleopatra, Egyptian Cobra. Ni hatari sana, ni miongoni mwa cobra hatari Afrika. Hapa ni aina ya cobra ambaye anatema mate. Anaitwa Mozambique Spitting Cobra. Anatema mate na anang'ata. Na ndio ambaye akitema mate mara nyingi analenga kwenye usawa wa macho. Kwa hata tukitaka kuingia kufanya usafi, lazima tuingie tumevaa mawani au kofia kwa ajili ya kuzuia mate yake, lakini sasa hivi sina. Kwa hapo unatumia umakini zaidi ili mate yake asiweze kukufikia kwenye macho yako. Yes, kama unavyomwona pale, muda wote ana uwezo wa kutema mate na analenga kwenye macho. Akilenga kwenye macho anasababisha ndo anakuwa kipofu. Umeona ametema? Ametema. Amenifikia kwenye mkono. Lakini hawezi kuleta madhara yoyote. Kama ningekuwa na jeraha, ingesababisha madhara.
Najua hapa, najua nini.
Huyu ni African Rock Python. Tunamuita chatu. Chatu ambaye ameshafikia uwezo wa kumeza hata mtu. Anakulaga, tunampaga sungura ndio chakula chake. Chatu hana sumu, yeye anatumia tu kumeza. Anang'ata lakini hana madhara. Anatumia nguvu zake, akikamata kitu anakunja kunja, akishaua anameza.
Simu.
Kaingia hapo. Cheki jo.
Anapata. Naona namuona huruma kama lile jana mdogo aliingiza pale.
Hivi ndio picha utanitumia nione. Nakuja mwenyewe sitaki.
Namuona huruma sana.
Sasa hapo unamtoaje?
Anatoka mwenye huruma.
Asira hizo. Umeona jina?
Ameingia
Check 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 check.
Jino hilo.
Anatafuta.
Jino hilo.
Njoo uone ile.
Mimi sitaki, mtaniandikia.
Check check Nesto. Nesto check.
Ah, amenasa.
Sogea, sogea Nesto.
Msiwezi. Jamani, tuondokeni. Mbona hii documentary imeisha muda mrefu?
Inatosha. Sisi ni wenye mama. Tunachanganyikiwa zaidi.
Tuondokeni tu, mimi siwezi tena.
Hapo atatokaje sasa?
Nikamtoa.
Unaenda kumtoa?
Ah, fanya tuone unavyomtoa.
Katoka.
Hapa ni chumba cha nyoka hatari ambao tunamuita puff adder au wengi tunamuita kifutu kwa Kiswahili. Ni miongoni mwa nyoka ambao akikung'ata sumu yake inakwenda kudestroy cell pamoja na kuattack tissue. Kwa hiyo huku nje unatokea ugonjwa kama umeungua na moto au na maji, kumwagikiwa maji. Kung'ata umekosa tiba, masaa 3 unaweza kupoteza maisha. Na hivyo anavyofanya hivyo ni kama warning kwake yeye.
Kwamba ondoka, yeye yupo karibu, ondoka.